Napenda katika wiki hii tupate mwongozo wa kutuongoza katika maombi yetu kwa kichwa cha ujumbe kinachosema jifunze kuishi maisha ya imani. Napenda kulizungumzia hili kwa sababu tumefika kipindi ambacho karibu kila mtu anasema anaamini, na ndio maana kila mtu ana dini, anaabudu, lakini ukweli ni kwamba mara nyingi utajikuta kwamba imani yetu ni ya kusimulia, lakini sio imani katika ule uhalisia ambao neno la Mungu linasema, na matokeo yake tunashindwa kumuona Mungu akitenda mambo makuu katika maisha yetu. Unaposoma Waebrania 11 mstari wa kwanza, ni mstari ambao wengi wetu tunaujua kwamba unafafanua maana ya imani. Unasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaposoma juu juu mstari huu unaweza ukauchukulia tu kwamba hata wewe una imani, lakini ukweli ni kwamba neno la Mungu linatuambia vitu vya msingi hapa sana. Kwanza, neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika. Lazima uwe na assurance, lazima uwe na uhakika katika moyo wa hicho kitu unachotaka kukifanya. Uhakika ambao hauanzishwi na wewe mwenyewe, ni uhakika unaopandikiziwa na Mungu mwenyewe kwamba na uhakika Mungu atafanya hivi. Lakini mara nyingi tumelazimishwa na mtu fulani ili tuamini kwamba kitu fulani kitafanyika, lakini ukweli ni kwamba hakuna uhakika wowote moyoni tulio nao kwamba kitu hicho tutakipokea. Kwa kwanza lazima kuwa na uhakika ndani ya moyo wako wa jambo unalolitarajia. Lakini la pili ni lazima huo uhakika na jambo hilo liwe ni bayana, liwe wazi kwako kana kwamba limeshatokea. Kwako unajisikia uhakika na uwazi kwamba limetokea hata kama halijatokea bado. Na hiyo ndio inaonyesha kwamba kweli wewe una imani juu ya jambo hilo, na sio mtu ambaye unaamini leo na ukiona linachelewa unabadilisha kwa sababu huna uhakika na unachokifanya. Na ndio maana ukisoma Waebrania 11 yote nzima utaona kwamba inazungumza mambo mengi sana kuhusu imani, lakini inazungumzia jinsi ambavyo watu hawa walipoamini palionekana matendo yaliyofuatana au yaliyothibitisha kwamba wameamini kitu hicho. Kwa kumbe imani sio kitu cha kusimulia. Kwa sababu ukiangalia sana utaona kwamba neno kwa imani limetajwa hata mara 17 au 18 hivi katika sura moja hiyo. Kwa imani, kwa imani. Labda nikusomee mojawapo katika mstari wa 30 ambako anasema kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Unaposoma andiko hili linatuonyesha jinsi Mungu, watu wale walivyoamini Mungu kwamba wakizunguka ule ukuta kweli baada ya siku 7 na ile siku ya 7 wakizunguka mara 7 ukuta utaanguka. Lakini haukuanguka kwa kuamini tu kwa maneno. Walizunguka kweli kama walivyopata maelekezo yale. Kwa hiyo hakuna imani ambayo haina maelekezo maalum kwamba Mungu anataka uifanyie kazi kwa namna gani. Lazima ile imani ambayo unayo iwe kuna namna ya kuitendea kazi. Bila kuitendea kazi basi inakuwa sio imani na haiwezi kukuletea matokeo yoyote. Na ndio maana watu wengi wanaambiwa tu amini Mungu kwamba utapata pesa, badala ya kusema niombee nipate kazi au niombee nipate elimu au niombee niweze kujua natakiwa kufanya nini ili kwamba nikutane na baraka zangu. Ni vitu kama hivyo ambavyo vinahitajika kueleweka, lakini huwezi ukaamini tu alafu pasifanyike kitu. Na ndio maana hata Mungu alipoupenda ulimwengu alimtoa mwanae pekee. Angeweza tu kutamka akiwa huko mbinguni, lakini kwa taratibu zilivyo Mungu wetu ametuonyesha mfano mzuri kwamba lazima gharama ilipwe ya kusababisha kile kitu kiweze kutokea. Katika Marko 11 mstari wa 20 hadi 23 inatueleza vizuri neno la Mungu. Anasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Tunapoliangalia hili neno la Mungu tunajifunza kitu kikubwa sana. Siku moja Bwana Yesu alikuwa na safari na wanafunzi wake, na alipofika njiani akakuta kwamba kuna mtini ambao haukuwa na matunda, akaulaani. Wanafunzi wake hawakujua kwamba kumetokea chochote, lakini wakati wanarudi wanafunzi wakaona kwamba ule mtini ambao Yesu aliulaani umenyauka. Wakamwambia Bwana Yesu, angalia ule mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akawashangaa akamwambia, mnajua tangu siku ile nilipotamka pale ulikauka pale pale kwenye mizizi yake. Majani yalichelewa, lakini ule mtini tangu pale mlipaswa kuamini kwamba ulikauka. Na hii ndio imani ilivyo. Na ndio maana hapa walipomwambia hivyo, Rabi, mtini uliolaani umenyauka, Yesu akamwambia mwaminini Mungu, au kwa lugha nyingine, iweni na imani ya kimungu. Imani ya kimungu ni kwamba lile tatizo lilo nalo linakauka kwenye mzizi, alafu matokeo yake yanachelewa kidogo. Kwa hiyo usipoangalia ni rahisi kupingana na muujiza wako na kupishana nao. Na nimewahi kuandika makala mbalimbali za jinsi ya kupokea muujiza hata katika matatizo magumu katika maisha.
Kwamba ni muhimu sana kujifunza hilo, kwamba mara nyingi sana sisi wanadamu tuna tabia ya kusubiri mpaka tuone matokeo ndipo tunasema naamini. Hiyo sio imani ya kimungu. Imani ya kimungu inafanya kazi kabla hata matokeo halisi kibinadamu hayajaonekana, na unatakiwa kuendelea kukiri ushindi na kama vile umepokea. Yuko mama mmoja ambaye alijisikia uhakika wa imani kwamba alivyoombewa na mtumishi wa Mungu anakwenda kuzaa mtoto. Alichokifanya alipopata uhakika, wala sio tu maombi peke yake, kwamba atakwenda kupata mtoto, alianza kununua nepi na nguo za mtoto wa kiume, kwa maana kwamba nataka kuonyesha kwamba tayari mimi nimeshampata mtoto. Na watu wengine walimshangaa anachokifanya kwa sababu walishamuona ana muda mrefu bila mtoto. Lakini kwa kufanya kwake hivyo kulisababisha ile imani yake itekelezeke kwa urahisi, kwa sababu tayari anatembea katika imani, anaitendea kazi ile imani yake. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha ya kuelewa kwamba kama unaamini kwa maneno tu, huchukui hatua ya imani, kuna uwezekano wa mambo mengi sana kutokutokea na kumlaumu Mungu kwamba hajajibu. Muulize Mungu akusaidie kuelewa kwamba katika lile ambalo umeomba unatakiwa uchukue hatua gani ya imani. Kwa sababu bila kuchukua hatua ya imani hutaona uhalisia wake, na inawezekana likatokea usijue. Kumbuka mtumishi wa Mungu siku moja Petro alipomwombea yule kilema, wakati anategemea yeye msaada wa kupewa kitu, alipomwombea ili apokee muujiza wake atembee, alimshika na kumnyanyua hivi, na ndipo vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Maana ilikuwa bado ana mtazamo wa kutaka apewe pesa, wakati mtumishi wa Mungu siku ile amesema leo sina pesa, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa hiyo alipoona huyu mtu mbona kama haelewi, alipomshika vifundo vilitiwa nguvu. Ina maana yule mtu asingenyanyuka, asingechukua hatua. Na wako wengi ambao Yesu aliwaponya. Mtu ni kilema wa muda mrefu, anamwambia nyosha mkono wako. Mtu angeweza kusema na miaka mingi siwezi kuunyosha huu mkono, chukua godoro lako uende. Ana ulemavu wa miaka 30 na kitu. Angeweza kusema haiwezekani, lakini alipojaribu kuchukua hatua ndipo muujiza ulifanyika. Kwa hiyo hata wewe utakapochukua hatua katika lile ambalo unajisikia uhakika moyoni, kuna kitu kitafanyika. Usikae tu ukasema kwamba namwamini Mungu. Mungu anataka uchukue hatua ya imani ili afanye kitu katika maisha yako. Maombi yetu ni haya, utarudia nyuma yangu. Sema, Ee Mungu, naomba unipe imani ya kweli, nisitengeneze ya kwangu mwenyewe isiyo na matokeo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba umsaidie ndugu huyu aweze kuwa na imani inayotoka kwako. Mara nyingi sana ameendelea kutamka kwa maneno tu kwamba anaamini, lakini inaonyesha kwamba imani hii ameitengeneza mwenyewe, sio ile inayotoka kwako. Maana ingetoka kwako, angechukua hatua, angewaambia hata watu kwa ujasiri kwamba Mungu ametenda muujiza katika maisha yangu, asingesubiri mpaka atakapoona matokeo fulani. Naamini Mungu atampa imani ya kweli ambayo itamsababisha kwamba aamini kwamba umeshatenda muujiza, kwa sababu mizizi imekauka, hata kama majani hayajaanza kuonyesha wazi kwamba yamenyauka. Atambue kwamba Mungu umeshatenda. Wewe ni Mungu uliye mwema ambao unakwenda kumsaidia ili imani yake isiwe ya maneno tu, bali iwe imani halisi kama iliyoko kwenye Biblia ambayo inasababisha hata wanaomzunguka wajue kwamba huyu ni mtu wa imani. Rudia tena maombi. Ee Mungu, naomba uniwezeshe kuchukua hatua ya imani katika yale ninayoamini ili yaweze kutokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwezeshe ndugu huyu aweze kuchukua hatua ya imani, awe na action plan katika maisha yake na achukue hatua ya kufanyia kazi kile ambacho umesema naye. Kuna mambo mengi ambayo anasikia moyoni kama vile unamtaka ayafanye, lakini hataki kuchukua hatua yoyote, na matokeo yake anaona kama Mungu wewe ni mwongo, lakini wewe sio mwongo wala huwezi kusema uongo. Naomba Mungu msaidie kuanzia sasa aweze kuchukua hatua, atambue kwamba katika jambo lile alilokuomba ambalo amesikia uhakika moyoni, anatakiwa kuchukua hatua gani ili kulifanya lile jambo liwe halisi. Na kuinua Bwana na kuheshimu kwa kuwa ni mwaminifu utakayetenda haya katika jina la Yesu. Amen.